Pesa ndio kila kitu. Bila pesa huwezi kula, huwezi kunywa, lakini pia utashindwa kupata huduma za kiafya. Lakini pia bila pesa huwezi kujenga kanisa, huwezi kujenga msikiti. Kwa hiyo huwa nawashangaa wale watu wanaosema kwamba pesa ni za shetani. Huo sio kweli kabisa. Pesa zitatusaidia kuishi vizuri hapa duniani, kwa sababu bila pesa utaona dunia ni chungu. Kila kitu hapa duniani kinahitaji fedha. Ukiugua unahitaji fedha ili kujitibu. Changamoto yote ile utakayopata inahitaji fedha. So leo tutakwenda kuangalia mambo matano ya kuzingatia ili uweze kupata mafanikio ya kifedha. Jambo la kwanza, tawala pesa unayoipata. Usikubali pesa ikutawale. Wengi wamekuwa wanajikuta pesa inaongoza baada ya kupata kiasi fulani cha pesa. Mfano, mtu amepata 100,000 au 200,000, anaingia kwenye matumizi ya ajabu ajabu, yani pesa inamuongoza, atanunua vitu alivyokuwa hajapangilia. So hakikisha unapoipata pesa unaweza kuicontrol wewe, usikubali pesa ikucontrol. Kitu cha pili, epuka madeni yasiyo ya lazima. Kuna watu wengine wamekuwa na mazoea ya kukopa kopa ovyo. Unaenda kwenye taasisi za kutoa mikopo unakopa ovyo, unaenda benki unakopa, kwa watu unakopa. Kati ya kitu ambacho kitakuzuia usifikie mafanikio ya kifedha au ya kifedha ni mikopo. Siku zote mikopo huwa haina, yani tuseme haina faida tu. Sana huwa inaumiza. Ni wachache sana wanaonufaika na mikopo. Wengi wanajikuta wameingia kwenye madeni makubwa wasiokuwa na uwezo wa kuyalipa. So jiepushe na madeni ili uweze kufikia mafanikio ya kifedha. Jambo la tatu, ongeza kipato. Utaongezaje kipato? Kuna njia mbalimbali za kuongeza kipato ambazo tumeshazizungumzia kwenye video zetu mbalimbali ambazo tumeshachapisha. Unaweza kupitia channel yetu, kuna playlist zipo pale, kuna playlist ya hamasa. Tumeelezea mbinu mbalimbali ambazo unaweza kutumia ili kujipatia kipato. So unatakiwa kuanzisha vyanzo mbalimbali vya kipato ili uweze kufikia mafanikio ya kifedha. Njia mojawapo ni kufanya kazi, lakini pia kuna kuwekeza. So hakikisha unachagua njia mojawapo ya kujiongezea kipato. Nne, weka akiba. Kwa kila pesa unayopata, kitu cha kwanza cha kuzingatia na kitu cha kwanza cha kufanya, hakikisha unaweka akiba. Akiba ndio itakuwezesha kufanya maendeleo makubwa. Bila kuweka akiba, hutaweza kuanzisha miradi mbalimbali. So endapo utakuwa unajiwekea akiba, ndio utakuwa na nguvu kubwa ya kuanzisha vyanzo mbalimbali vya kipato ambavyo ndio miradi. Kitu cha tano cha kuzingatia, anzisha vyanzo vingi vya mapato. Usianzishe tu chanzo kimoja cha mapato, anzisha vyanzo vingi vya kipato. Kumbuka, bahari haijazwi na mto mmoja. Kuna mito mingi inayopeleka maji baharini, ndio maana bahari inajaa. So hakikisha unaanzisha vyanzo vingi vya mapato ili uweze kupata mafanikio ya kifedha. Thank you.